Hii ni Ngasa TV na hizi ni updates za Ngasa TV kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Rami Ramsey. Kaimu mkuu wa polisi Douglas Kanja ametoa matokeo ya uchunguzi wa awali ambao unaonyesha kuwa maiti zote 8 zilizopatikana katika jalala la Kware jijini Nairobi zilikuwa za kike ambazo zilikatwa vipande vipande. Anasema, nimewahamasisha maafisa kutoka kituo cha polisi cha Kware ili kuhakikisha uchunguzi wa haki na usawa. Itachukua siku 21 kwa polisi na mashirika ya uchunguzi nchini Kenya kutegua kitendawili cha miili hiyo. Katika hotuba kwa vyombo vya habari, kaimu Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja na mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai DCI Mohamed Amin walihakikishia umma kwamba uchunguzi kuhusu mauaji hayo unaendelea na baadhi ya watu wanaohusika wametambuliwa. Tukio hilo limeweka shinikizo kwa Rais William Ruto ambaye ameapa kwamba wale waliohusika na mauaji hayo wataadhibiwa. Katika ukurasa wake wa X anasema, sisi ni nchi ya demokrasia inayoongozwa na utawala wa sheria. Wale waliohusika katika mauaji ya kutatanisha Nairobi na sehemu nyingine yote nchini watawajibishwa. Kisa hicho ni tukio la hivi karibuni la kuhuzunisha nchini Kenya. Mwaka jana nchi iliachwa na hofu baada ya mabaki ya mamia ya watu wanaohusishwa na ibada ya siku ya maangamizi kugunduliwa katika mji wa pwani wa bahari ya Hindi wa Malindi. Paul Nthenge Mchenkizie alifikishwa mahakamani jijini Mombasa mapema wiki hii kwa tuhuma za ugaidi wa mauaji kutokana na vifo vya wafuasi wake zaidi ya 440. Anakanusha madai hayo. Anadaiwa kuwahimiza wanaume, wanawake na watoto kujinyima kula ili kukutana na Yesu katika moja ya vibaya zaidi duniani vinavyohusiana na ibada. Lakini pia Wizara ya Afya inayoendeshwa na kundi la Hamas huko Gaza imesema takriban Wapalestina 90 wameuawa katika shambulio la anga la Israel kwenye eneo lililoteuliwa la kibinadamu. Takriban watu 300 wamejeruhiwa kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Afya katika shambulio ambalo Israel inasema limelenga kiongozi mkuu wa Hamas Mohammed Deif na naibu wake Rafa Salama. Katika mkutano na waandishi wa habari Jumamosi jioni, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema hakuna uhakika kwamba yoyote kati yao ameuawa. Shambulio hilo lilipiga eneo la Al-Mawasi karibu na Khan Yunis ambalo jeshi la Israel limetaja kuwa eneo la kibinadamu. Shahidi aliyeshuhudia katika Al-Mawasi alisema kuwa eneo la shambulio lilionekana kama tetemeko la ardhi lilikuwa limepiga. Kwa taarifa nyingine nyingi kama hizi usiache kusubscribe Ngasa Online TV, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Boss Ngasa Dodoma. Lakini pia usiache kusubscribe. Hadi wakati mwingine.